Kwa mfano mtu ana matatizo hayo ambayo umeyaeleza hapo, usingizi hapati vizuri, mara ndevu hazioti, mara nini, akataka kwenda kupima homoni, au mfano mimi nataka kwenda kupima homoni, hivi hiyo homoni inapimwaje ili nijijue kwamba mimi nina mvurugiko wa homoni?
Kama nilivyosema awali ya kwamba homoni mara tu baada ya kutengenezwa na tezi humwagwa katika damu.
Ndio.
Kwa hiyo njia nyepesi kabisa ya kuweza kupima kiwango cha homoni fulani kama imezidi au imepungua, huwa tunapima kwa kuchukua sampuli ya damu.
Sampuli ya damu.
Kwa hiyo sampuli ya damu ndio sample ambayo huwa inatusaidia sana kuweza kujua homoni fulani iko katika kiwango gani.
Ndio.
Kumbuka kwamba kuna homoni ambazo zinakaa muda mfupi sana katika damu na kuondoka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana kuzipima. Na kuna homoni ambazo zinabadilishwa kwa haraka sana na mazingira. Mfano labda umekula kitu au umepata mstuko, kuna homoni ambazo zinabadilika sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuzipima.
Ndio.
Lakini kuna homoni ambazo tunaweza kuzipima katika clinical setting, yani mahospitalini, na tunapozikuta zina hitilafu tunaweza tukazifanyia kazi na kumtibu mtu kama anasumbuliwa na magonjwa yanayotokana na hiyo homoni kutokuwa katika kiwango chake.
Ndio.
Lakini pia kuna baadhi ya homoni zinaweza zikatokea kutawala hata katika mkojo. Kwa mfano unaona kabisa kwamba labda wewe umebeba mimba.
Ndio.
Mwanamke umebeba mimba, unapoenda kununua kile kipimo cha UPT, unapoenda kununua unataka kupima homoni ambayo huwa inaashiria kwamba una mimba. Unapima kwenye mkojo. Lakini pia kuna namna ambavyo huwa tunapima homoni kwa kutumia mkojo. Kuna homoni ambayo huwa tunaita LH hormone. Ni homoni ambayo huwa inapanda pale mwanamke anapofika katikati ya mzunguko wake, na hiyo homoni huwa inaashiria kwamba muda wowote yai linaweza likapevuka.
Ndio.
Hivyo tunaweza kuipima pia kupitia mkojo. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe kuna baadhi ya homoni tunaweza tukazipima kupitia mkojo. Kwa mfano ile HCG tunaweza tukapima kupitia mkojo, lakini pia tunaweza tukapima LH kupitia mkojo.
Mkojo.
Lakini asilimia kubwa homoni huwa tunazipima kupitia au kwa kutumia sampuli ya damu.
Sampuli ya damu. Ndio.